Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Duniani anatajwa mtu mmoja, inasemekana kuwa ndio mwenye akili nyingi sana, anaitwa Robert Einstein. Wataalamu wanasema huyu ndio alikuwa mwanadamu mwenye akili nyingi kuliko mwanadamu yoyote. Inawezekana nadharia hii ikawa sio ya kweli, kwa sababu yupo mtu mmoja wa hikma anasema al-uqalau arba'atun, watu wenye akili wako mafungu manne, na ikiwa mtu katika haya mafungu manne hayupo, basi mtu huyo maana yake inakuwa hana akili kama vile ambavyo watu wanadhani. Mtu wa kwanza akasema man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, mwenye akili ni yule ambaye anaanza kujenga kaburi lake kabla ya kwenda kuingia kwenye kaburi lake. Ndugu zangu, mwanadamu katika maisha yake anapitia katika marhala kuu tano. Mwanadamu anapitia katika marhala kuu tano. Marhala ya kwanza au kituo cha kwanza, mwanadamu anaishi fi alamil arwah. Mwanadamu anaishi katika ulimwengu wa kiroho. Kila mwanadamu kabla ya kuja katika tumbo la mama yake, roho yake huwa kuna sehemu inakuwepo fi alamil arwah. Na ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu wanaota wanazungumza na wazee wao waliokufa miaka mingi iliyopita. Ima mtu anazungumza na bibi yake au babu yake aliyekufa miaka mingi iliyopita. Kwa sababu gani? Mtu akiwa amelala, roho yake huwa inatoka kwa muda, inakwenda katika alamil arwah, na kule roho za watu huwa zinakutana, na zikikutana huwa zinazungumza. Ndio maana mtu huwa anaota anazungumza na babu yake aliyekufa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo roho zina ulimwengu wake, huwa zinakutana zile roho. Hii tunasema fi alamil arwah, kuna ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo mwanadamu kabla ya kuja katika tumbo la mama yake, mwanadamu kwanza roho yake ilikuwa inaishi katika alamil arwah, katika ulimwengu wa kiroho. Hiki ni kituo cha kwanza kila mwanadamu lazima apitie. Lakini kituo cha pili, mwanadamu lazima aje katika tumbo la mama yake, fi batni ummi. Kila mwanadamu atakuja katika tumbo la mama yake. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kuishi katika tumbo la mama yake isipokuwa Adamu alayhi salam, kwa sababu yeye aliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alifinyangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mwanadamu lazima apitie katika tumbo la mama yake. Na marhala hii ya mwanadamu ya pili au kituo chake hiki cha pili, mwanadamu hatoishi milele. Mwanadamu atakaa katika tumbo la mama yake ima ni miezi 7 kama ni premature, ama atakaa miezi 9 au miezi 12 au mwaka mmoja na lakini kila mwanadamu hawezi kukaa milele katika tumbo la mama yake. Na mwanadamu akigoma kutoka katika tumbo la mama yake, madaktari watafanya juhudi kumweka hata zile drip za uchungu mwanamke. Almuhimu ya kwamba mwanadamu yule aweze kutoka katika kituo chake kile cha pili aje katika kituo chake cha tatu. Mwanadamu kituo chake cha tatu fil hayati dunia, mwanadamu atakuja kuishi katika maisha yake ya duniani. Na mwanadamu kituo chake hiki cha tatu na chenyewe hatodumu, ataishi hapo kwa umri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria. Na kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ni kati ya umri wa miaka 60 mpaka 70. Kwa hiyo mwanadamu hatodumu milele katika maisha haya ya duniani, maana yake kuna kituo kingine mwanadamu atakuwa anaelekea. Kwa hiyo hii ni marhala yake ya tatu au kituo chake cha tatu. Mwanadamu baada ya kituo hiki cha tatu cha duniani atakwenda fil hayati albarzakhia. Mwanadamu atakwenda kuishi maisha yake ya kizuizini ambayo ni maisha ya kaburini. Kwa hiyo maisha yale ya kaburini mwanadamu nayo hatodumu milele katika maisha ya kaburini. Kwa vyovyote vile mwanadamu atafufuliwa. Japokuwa wako baadhi ya watu ambao wanaamini mwanadamu akifa anakwenda kuzaliwa sehemu nyingine, hakuna maisha ya kaburini, hakuna maisha ya kizuizini. Wanaamini ya kwamba mwanadamu akifa anakwenda kuzaliwa sehemu nyingine. Mathalan, mtu anaweza akafa Dar es Salaam hapa Dar es Salaam akaenda kuzaliwa pengine India au Marekani. Wako baadhi ya watu wanaamini hivyo. Niliwahi kusoma kitabu kimoja cha ndugu zetu Mabudha kinaitwa Buddhism is my Religion by Birth. Kinaelezea ya kwamba mtu akifa Tanzania anakwenda kuzaliwa sehemu nyingine, mathalan Uingereza au Marekani. Kwa hiyo wao hawaamini kwamba kuna hayatul barzakhia, kuna maisha ya kaburini. Lakini sisi Waislamu na baadhi ya dini nyingine tunaamini ya kwamba baada ya maisha ya kaburini, baada ya maisha ya duniani kuna maisha ya kaburini. Kwa hiyo hiki ni kituo cha mwanadamu ambacho kwa mtu mwenye akili timamu inatakiwa aanze kufanya maandalizi.
ya kuandaa kuelekea maisha yake ya kaburini. Kwa hiyo huyu mwenye hikma akasema, mwenye akili, man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, ni yule ambaye anaanza kujenga kaburi lake kabla hajakwenda kuingia kwenye hilo kaburi lake. Mwanadamu anafanya maandalizi ya maisha yake ya duniani, ananunua gari, anajenga nyumba nzuri, anakuwa na mavazi mazuri, pengine kila kitu, anakula vizuri. Haya ni maandalizi ambayo mwanadamu anapambana katika maisha yake ya kila siku ili aweze kuishi maisha yake vizuri. Ndivyo hivyo hivyo mwanadamu anatakiwa afanye juhudi ya kuandaa maisha yake ya kaburini, kwa sababu kuna maisha ambayo mwanadamu atakwenda kuishi baada ya maisha haya duniani. Kwa hiyo mwenye hikma akasema, mwenye akili, man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, ni yule ambaye anaanza kujenga kaburi lake kabla hajaenda kuingia kwenye kaburi lake. Na kujenga kaburi haina maana ya kwamba mtu akatafuta tiles nzuri au pengine mtu akawa amejenga pengine kaburi la ghorofa au akaweka AC. Haina maana hiyo. Kujenga kaburi lako maana yake ni kuandaa matendo yaliyokuwa mema yatakayokwenda kukusaidia katika maisha yako ya kaburini. Ni kama vile mwanadamu anapokuwa anasafiri, anakwenda safari yenye umbali mrefu sana, lazima kwa vyovyote kuna maandalizi atakuwa anayafanya, imma kuchukua maji ya kunywa njiani, imma kuchukua chakula, imma kuchukua mavazi, imma atachukua jambo fulani litakaloweza kumsaidia katika safari yake. Kwa hiyo maisha yale ya kaburini yanahitaji mtu aweze kutengeneza, kwa sababu yale ni maisha ambayo atakwenda kuishi ndani yake. Kwa hiyo sio kujenga kuweka tiles au kuweka AC, hapana. Mwenye akili ni yule ambaye anaandaa matendo mema yatakayoenda kumsaidia katika maisha yake ya kaburini, kwa sababu kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kaburi ni kiwanja katika miongoni mwa viwanja vya pepo, lakini ni shimo katika miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa hiyo inawezekana kaburi la mwanadamu likawa ni katika miongoni mwa mashimo ya moto, fanaudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atuepushe makaburi yetu kuwa ni katika miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa hiyo lazima kila mwanadamu afanye istidad, afanye maandalizi kwa ajili ya maisha yake ya kaburini, ambayo baada ya maisha haya duniani anaelekea katika yale maisha ya kaburini. Na hakuna kinachoweza kumsaidia mwanadamu kujenga maisha yake ya kaburini au kujenga kaburi lake ni yale matendo yake mema atakayokuwa anayafanya hapa duniani. Na kwa kuwa mwanadamu siku anaondoka, hakuna kitu ambacho ataondoka nacho kuelekea nacho kaburini. Ikiwa mwanadamu atakuwa na gari yake nzuri, hakuna mwanadamu aliyewahi kuzikwa na gari yake nzuri. Ikiwa mwanadamu alikuwa pengine ana mke wake mzuri, hakuna mwanadamu aliyewahi kuzikwa na mke wake mzuri. Ikiwa mwanadamu alikuwa na watoto wake, hakuna mwanadamu ambaye aliwahi kuzikwa na watoto wake. Kwa hiyo kila mwanadamu ataondoka fardan, ataondoka peke yake kuelekea katika maisha yake ya kaburini. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu, lazima utaanza kujenga kaburi lako ukiwa hai. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapokuwa amefariki matendo yake yote yanakuwa yamekatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Ikiwa mtu amechimba kisima, amejenga barabara, akafanya jambo la kheri hapa, na baada ya kuondoka jambo lile linaendelea, basi jambo hilo laweza kumsaidia katika maisha yake ya kaburini. Imma ilmun yuntafa, ilmin yuntafa bih, au elimu yenye manufaa. Mtu akamfundisha mtu jambo la kheri, basi ile elimu ambayo atakayokuwa yule mtu anaitumia, basi yule mtu akiwa kaburini, ile elimu yenye manufaa, yule mtu akiwa anaitumia ile elimu alompa yeye, anakuwa anaendelea kupata thawabu katika maisha yake ya kaburini. Au waladin salihin yad'u lah, au kaacha mtoto mwema duniani baada ya kufa kwako, yule mtoto akawa anakukumbuka kwa kukuombea dua, basi thawabu zitaendelea kukufikia kule kaburini. Lakini kinyume na hapo, mwanadamu akiondoka duniani kuelekea katika maisha yake ya kaburini, atambue ya kwamba kila kitu chake kinakatika, na kitakachoweza kumsaidia katika yale maisha yake ya kaburini ni kile kitu ambacho alikifanya mwenyewe akiwa hai. Na no doubt, hakuna shaka kwamba kila mwanadamu lazima atakwenda katika maisha yake ya kaburini. Inaweza ikatokea mwanadamu akajiuliza swali ambayo ni logic kwamba vipi mwanadamu ikiwa ataliwa na fisi mpaka mifupa yake imeliwa, je, mwanadamu huyu ikiwa hatokuwa kaburini, je, kaburi lake litakuwa wapi? Inawezekana mtu akajiuliza swali kama hilo, lakini majibu yake ni mepesi sana. Lakini almuhimu ya kwamba tambua kila mwanadamu atakwenda kuishi katika maisha yake ya kaburini. Mtu ukiwa na akili timamu utaanza kujenga kaburi lako kabla ya kwenda kuingia katika kaburi lako. Lakini mtu namba mbili mwenye akili, man taraka dunya qabla an tatrukahu, ni yule ambaye anaiacha dunia kabla dunia haijamuacha. Hakuna rafiki aliyekuwa hafai katika maisha ya mwanadamu kama dunia, kwa sababu duniani unaweza ukawa na kila kitu, ukawa na ardhi kubwa, ukawa na majumba mengi, lakini siku ukiondoka dunia haikupi hata mita 3. Watu wanakuchimbia kaburi imma mita 2 au mita 1.5, utakwenda kuwekwa katika mwanandani sehemu ndogo. Kwa hiyo dunia haikupi fursa hiyo kubwa kama unavyodhani. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu utaanza kuiacha dunia kabla dunia haijakuacha. Japokuwa mwanadamu anaongozwa na matamanio na kuipenda dunia, lakini dunia kwa hakika haina mapenzi na mwanadamu. Ndio maana siku unayoondoka dunia yenyewe haikupi ardhi ambayo uliokuwa unaimiliki yote. Dunia inakupa ardhi kidogo katika ardhi kubwa uliokuwa unaimiliki. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu utaanza kuiacha dunia kabla dunia haijakuacha. Na hakuna majuto anayojutia mwanadamu kama siku anaondoka duniani wakati dunia inamuacha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anaelezea ya kwamba mwanadamu atakuwa anajutia, ya Rabb laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Mwenyezi Mungu, naomba lau ungechelewesha kidogo ajali yangu ya kuondoka duniani ili ningeenda kutoa sadaka na kutenda matendo yaliyokuwa mema. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamjibu mwanadamu, la yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu aakhirishi ahadi ya mtu au ajali ya mtu inapofika ahadi yake. Kwa hiyo dunia sio rafiki wa mwanadamu, bali mwanadamu anatamani kuwa na urafiki na dunia. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu utaanza kuiacha dunia kabla dunia haijakuacha. Na kuiacha dunia maana yake ni kuipa nyongo dunia. Yaani zile starehe za dunia zisikudanganye, mambo mbalimbali ya anasa ya dunia yasikudanganye. Hii ndiyo maana ya kuiacha dunia kabla dunia haijakuacha, ili siku unaondoka usianze kujutia. Na siku zote yule anayeacha anakuwa na nafuu zaidi kulikoni anayeachwa. Yule anayeachwa anakuwa kwenye maumivu makubwa zaidi kulikoni anayeacha. Kwa hiyo ukiiacha dunia, dunia inaumia. Lakini wewe usipoiacha dunia, dunia ikija kukuacha wewe, maana yake siku unaondoka utaumia sana, kwa sababu utakuwa unatamani kubakia duniani walau upate fursa ya kutenda matendo mema, lakini itakuwa ni too late. Kwa hiyo anza kuiacha dunia kabla dunia haijakuacha. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu utaiacha dunia kabla dunia haijakuacha. Na mtu namba tatu mwenye akili timamu, man arda rabbahu qabla an yalqahu. Ukiwa na akili timamu utaanza kumridhisha Mola wako kabla ya kwenda kukutana naye. Ndugu zangu, kwa yakini na hakikatan kwamba tutakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anza kumridhisha Mola wako kabla ya kwenda kukutana naye, kwa sababu ukitafuta lengo la kumridhisha mwanadamu mwenzio hautoweza. Kwa hiyo tafuta lengo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yako maneno ya Ali ibn Abi Talib anasema, ridha nnas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha wanadamu ni lengo ambalo kamwe hakuna mwanadamu anayeweza kulifikia. Kwa hiyo tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo unalofanya liwe ni jambo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenye akili timamu ni yule ambaye anaanza kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kwenda kukutana naye. Hakuna siku ngumu kwa mwanadamu, hakuna siku ngumu kwa mwanadamu kama siku ambayo atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hakika hao leo ni wenye kuulizwa. Aya hii Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ilipokuwa inasomwa alikuwa akilia machozi sana. Watu wakamuuliza, mbona aya hii ikisomwa unalia sana machozi? Umar ibn al-Khattab akasema, naifikiria hiyo siku ambayo nitakwenda kusimamishwa, nitakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nitaanza kuulizwa kwa yale ambayo niliokuwa ninayafanya duniani. Naifikiria hiyo siku itakuwaje. Ikiwa Sayyiduna Umar ambaye yeye ni katika miongoni mwa wale masahaba 10 bora waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaifikiria siku ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, vipi mimi na wewe hali ipoje? Ukiwa na akili timamu utaanza kumridhisha Mola wako kabla ya kwenda kukutana naye, kwa sababu kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni siku ngumu na ni siku ya majuto kwa yale ambayo mwanadamu aliyokuwa ameyafanya duniani. Lakini ukimridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika itakuwa ni siku nyepesi. Kwa hiyo kuna siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anza kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kwenda kukutana naye. Na Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Kisha Mwenyezi Mungu atalipa kila nafsi katika kile ambacho mtu alichokuwa amekichuma duniani, na wala Mwenyezi Mungu hatomdhulumu mtu yoyote. Kwa hiyo ipo siku tutarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipo siku tutakwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, atatuuliza katika yale tuliyokuwa tumeyafanya na atatulipa katika yale tuliyokuwa tumeyafanya. Ndugu zangu, siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayokutana nayo, ndani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea ndani ya Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea, anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu anasema hakika leo tutaifunga midomo yao, ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, tutaizungumzisha midomo yao, watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na miguu itatoa ushuhuda katika yale iliyokuwa inayachuma hapa duniani. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni ngumu sana. Kama mwanadamu ni mzuri wa kusema katika mahakama ya Allah, siku hiyo ukikutana naye Mwenyezi Mungu ataufunga mdomo wako, mikono yako ndio itaongea, miguu yako ndio itaongea, macho yako ndio yataongea, masikio yako, vitu gani ulikuwa unatazama, vitu gani ulikuwa unasikiliza, miguu yako ilikuwa inatembea kwenda wapi. Itakuwa ni siku ngumu mno ya mwanadamu kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqifuhum innahum mas'ulun, tutakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutakwenda kuulizwa katika yale ambayo tuliokuwa tunayafanya katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu utaanza kumridhisha Mola wako kabla ya kwenda kukutana naye. Na mtu wa nne ambaye ana akili timamu, man salla qabla an yusalli alayhi, ni yule ambaye anaanza kuswali kabla hajaswaliwa. Ukiwa na akili timamu utaanza kuswali kabla ya kuswaliwa. Ziada siku zote inakuwa inakwenda kuongezwa mahala ambapo kuna kitu. Ziada huwa haiendi sehemu ambapo hakuna kitu. Ukiweka mafungu mawili, fungu moja hakuna kitu, fungu moja kuna kitu, basi ziada huwa inakwenda kule ambapo kuna kitu. Na siku zote mwanadamu wale wanaomuombea dua ni lazima zile dua zao ili zipokelewe na zifanye kazi, lazima yule mwenyewe awe kuna jambo amelifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ile ziada ya dua inaweza kumsaidia. Lakini mwanadamu ikiwa hakufanya ibada yeye mwenyewe, hakuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usitegemee wale waliokuwa hai wakimuombea, wakisoma Qur'ani kwa ajili yake ndio atasalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na akili timamu utaanza kuswali kabla ya kuswaliwa, utaanza kujiombea kabla ya kuja kuombewa, utaanza kufanya mambo ya kheri kabla ya watu hawajaja kukufanyia kheri, kwa sababu kheri mtu anaitafuta mwenyewe duniani wakati yuko hai. Kwa haya machache, kila mmoja ajitafakari, ajifanyie critical self evaluation, ajifanyie tathmini ya kina. Je, yeye ni katika miongoni mwa kundi la watu wenye akili zilizokuwa timamu? Al-uqalau arba'atun: man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, wa man taraka ad-dunya qabla an tatrukahu, wa man arda rabbahu qabla an yalqahu, wa man salla alayhi wa man salla qabla an yusalla alayhi. Hawa ndio watu wanne wenye akili timamu. Jitathmini, jifanyie evaluation mwenyewe katika nafsi yako, jiangalie, je, upo katika kundi la watu wenye akili timamu? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.